Siku ya jana ya Oktoba 14, 2020, of course ilikuwa ni siku ya kumwenzi baba wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maarufu kama Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia siku hiyo of course Chama cha Mapinduzi CCM kilikuwa kikifanya kampeni zake pale Kawe jijini Dar es Salaam. Na by the way unafahamu siku ya jana President John Joseph Pombe Magufuli alikuwa akifanya kampeni zake na alianzia maeneo ya Basiaya Boko, lakini pia akapita maeneo ya Tangibovu jijini Dar es Salaam, hapo ni Mbezi Beach, lakini pia akaelekea viwanja vya Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam. Na of course wasanii wote wakubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania walikuwepo pale katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam, lakini pia waliperform. Hapa tunaanza na msanii Harmonize Konde Boy kutokea pale KondeMusicWorldwide. Of course alikuwepo pale naye pia alifanya performance ya nguvu, lakini pia aliingia na ulinzi mkubwa. Kama unavyojua mtu kama Harmonize ni mtu ambaye msafara wake unakuwa ni mkubwa, lakini pia anaingia na bodyguard ambao wanakuwa kimlinda, na of course aliingia na bodyguard, lakini pia akaperform na alifanya bonge moja la performance. Kwa wale ambao walikuwepo pale Kawe, mtakuwa mnaona kile ambacho mtu mzima Harmonize alikifanya on stage. Lakini pia mtu mzima Diamondplatnumz like na pia alikuwepo pale, lakini pia aliingia na ulinzi mkali, lakini pia aliingia na ndinga yake pale akiwa na mabodyguard, lakini pia akiwa na timu yake nzima, na pia alifanya bonge moja la performance on stage. Lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, naye pia alikuwepo pale, naye pia aliingia na gari yake akiwa na driving, akiwa anaendesha mwenyewe, lakini pia akiwa na mtoto wa kike mmoja, lakini pia akiwa na kameramani wake. So ni mtu ambaye kiukweli aliingia kawaida sana. Unafahamu Alikiba ni mtu ambaye amekuwa hana mambo mengi, lakini pia naye pia alipata performance ya kuperform on stage. So walifanya makubwa, na kama unavyojua Alikiba ni miongoni mwa artist ambao kiukweli mziki wao huwa wanaofanya sana mziki wa live, lakini pia akiwa on stage, unajua kawaida yake amekuwa akiwaimbisha mashabiki ngoma zake, na ukweli ngoma za mtu mzima Alikiba anapokuwa akiperform amekuwa akiimba na mashabiki, kwa sababu ni ngoma ambazo imekuwa very simple kwa mashabiki kuweza kukalili mstari kwa mstari. Lakini moja kitu ambacho kilitokea jana pale katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe jijini Dar es Salaam ni pale ambapo mtu mzima Ali Saleh Kiba akiwa na perform bana, alisimamisha kwanza show kwa muda, lakini pia akamuomba Mheshimiwa Rais Magufuli ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bana, akimuomba kwamba itengenezwe au iwekwe bajeti ambayo kiukweli itakuwa special kwa ajili ya Bongo Movie, waweze kutengeneza documentary ambayo inamuhusu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kuelezea kwamba ni vitu ambavyo alivifanya kipindi ambapo akiwa hai. Bana, hilo ni wazo ambalo kiukweli mtu mzima Ali Saleh Kiba amemwomba Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba itengwe bajeti kwa ajili ya kiwanda cha Bongo Movie ili waweze kutengeneza documentary ambayo itakuwa ikihusu maisha ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Bana, kiukweli ili ni wazo ambalo President John Pombe Joseph Magufuli of course amelipokea kwa mikono miwili, lakini pia ni jambo ambalo kiukweli limewashangaza watu wengi sana, na hasa wale ambao wanapatikana kwenye tasnia ya Bongo Movie. Na baadhi akiwa pale on stage tulimuona Simba Mtambalike akipanda pale stage akiwa na chopa, na kiukweli unajua Simba Mtambalike huu ni nguli sana kwenye kiwanda cha Bongo Movie nchini Tanzania, ni miongoni mwa watu ambao wamefanya makubwa mengi. So baada ya Alikiba kuweza kutamka wazo lile, lakini pia kupeleka ombi hilo kwa President Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kidogo bana iliwashangaza sana wasanii ambao wanapatikana kwenye kiwanda hicho cha Bongo Movie.
Lakini pia miongoni mwa mtu ambaye kiukweli naye pia amemsifia lakini pia akamwagia sifa kedekede mtu mzima Ali Saleh Kiba ni pamoja na Steven Nyerere. Bana, ukipita kwenye Instagram account ya mtu mzima Steven Nyerere, of course ameandika ujumbe mrefu sana kumuhusu mtu mzima Ali Saleh Kiba ambao kiukweli huenda nisiweze kukusomea wote, lakini nitakutajia vitu ambavyo mtu mzima Steven Nyerere ameviandika of course katika message ambazo ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Bana, kitu kwanza ambacho Steven Nyerere ameandika kuhusu mtu mzima Alikiba, cha kwanza of course ameshangazwa na hilo wazo la mtu mzima Ali Saleh Kiba kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia kitu kingine ambacho Steven Nyerere amekiona kwa mtu mzima Alikiba, amemwambia Alikiba kwamba ameweza kuwaheshimu, lakini pia ameheshimu talent ambayo Bongo Movie wanayo. Lakini pia kitu kingine ambacho Steven Nyerere amemwagia sifa mtu mzima Alikiba, amesema yeye katika maisha yake ataendelea kumuita kwamba King Kiba kwa sababu kitu ambacho amekieleza pale stejini ni kitu ambacho sio cha kawaida, ni wazo ambalo halijawahi kusemwa na msanii yoyote kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania au kwenye kiwanda cha Bongo Movie katika kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini Alikiba ameweza kuwaheshimisha, lakini pia ameweza kuheshimu talenti yao, ndio maana akafahamu uwepo wao na yeye pia akaweza kuwaombea kwa Mheshimiwa Rais kwamba itengwe hiyo bajeti ili wao waweze kuhusika katika kutengeneza hiyo documentary ya maisha ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia Steven Nyerere aliendelea kuandika akidai kwamba Alikiba akiwa pale stejini angeweza aidha hata kutambulisha nyimbo yake mpya, au angeweza kumpandisha hata mdogo wake Abdukiba, au angeweza hata kueleza chochote kuhusiana na lebo yake ya KingsMusicRecords, lakini hakuweza kueleza mambo yote hayo, ameweza kuwakumbuka Bongo Movie. So Steven Nyerere ameweza kumpongeza sana mfalme wa muziki Bongo Flava kutoka nchini Tanzania maarufu kama Ali Saleh Kiba. Na by the way kidogo imewashangaza wengi, unafahamu Diamondplatnumz alikuwepo pale kwenye stage, lakini pia aliperform, lakini hakuweza kumuomba Rais President Joseph Pombe Magufuli kuhusiana na swala hili la Bongo Movie. Lakini pia Harmonize naye pia alikuwepo pale, na wote hawa kiukweli wamekuwa na ukaribu na Mheshimiwa Rais, lakini pia wanaweza kumwambia chochote na Mheshimiwa Rais akaweza kukubaliana nacho, au akaleta wazo lolote na Mheshimiwa Rais akaweza kulifanyia kazi, lakini why hawajafanya. Lakini kwa Alikiba imekuwa ni kitu cha tofauti. So kiwanda cha Bongo Movie kiukweli kimetokea kumwagia sifa kibao mtu mzima Ali Saleh Kiba. Cha kwanza unazungumzia vipi kuhusiana na wazo hili la mtu mzima Ali Saleh Kiba kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava kuhusu Bongo Movie na documentary ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.